Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni uwanja wa Kaitaba. Tayari Mpenja TV tumefika mapema. Lengo ni kukuletea updates ya kila kinachoendelea kabla mchezo huu haujaanza na pia mchezo huu utakapofika tamati. Nikukumbushe tu mchezo huu unapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ndipo ambapo mchezo huu unakwenda kuanza. Simba dhidi ya Kagera Sukari. Simba anakuwa mgeni, Kagera akiwa mwenyeji, anamkaribisha mnyama hapa kwenye dimba la Kaitaba. Tayari mapema tumefika, lengo ni kukupa matukio yote yanayojiri. Kama unavyoona tayari mashabiki wa Simba wachache wameshaanza kujitokeza pamoja na wadau wa Kagera Sugar pia wameanza kujitokeza. Nipo Kaitaba hapa kuletea kila kinachojiri. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Nikufahamishe tu tunapodhamini mnono na Silent Ocean, Simba wa Bahari, tunao pia K4S Security, tuko nao pia Josen Traders, Merere Sportswear, Vunja Bei, pasina kuwasahau Achimwene Safari, mabingwa wa safari za ardhini hawa, basi kama ndege za ardhini pia tuko nao. Tuko na Mpenja Baba Shop, pasina kuwasahau Njoo Kariakoo 2020. Hapa ni Kaitaba, Bukoba, tayari tumefika.
Kaitaba moja.
Usiniache mpaka tutakapofika tamati na mchezo huu utakapoisha. Hapa ni nje ya dimba la Kaitaba. Hii ni hali ilivyo kwenye uwanja wa Kaitaba kwa sasa. Mvua zinapiga za rasharasha za hapa na pale, lakini bado mashabiki wa Simba pamoja na Kagera Sugar wanazidi kujitokeza taratibu taratibu kwa ajili ya kushuhudia mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku. Bukoba hali ya hewa ni baridi kiasi na mvua za rasharasha zikiwa zinapiga kama jinsi unavyoona hapo na lakini mchezo uko pale pale utapigwa saa 1 na mashabiki kama unavyoona tayari wamekwisha anza kujitokeza kwenye dimba la Kaitaba. Hii ni hali ilivyo na hapa ni Kaitaba tayari Mpenja TV tumefika. Lengo ni kuletea matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo huu. Kagera Sugar dhidi ya Simba, Simba akiwa mgeni wa Kagera huku Kagera akiwa mwenyeji kwenye uwanja wake wa nyumbani Kaitaba Stadium.
Fresh kabisa.
Mzima mapema kabisa kwenye dimba la Kaitaba.
Kama kawaida. Asubuhi tu, asubuhi tu.
Oh.
Sisi hatuna ugaigai hapa.
Au si?
Yuko na jenerali mjomba. Alafu tuko na mwamba Lusaka mjomba. Hakuna shida kabisa yani.
Sawa sawa.
Huyo mwamba kuanzia Januari sheria ishapitishwa anajengewa sanamu pale. Sama Nyerere pembeni hapa, mwamba Lusaka pembeni. Hatuna tunamjengea sanamu ndio hiyo ndio mambo fresh kabisa yani.
Mnamjengea sanamu?
Tuko na Guardiola mnene, Pep Guardiola. Sasa mjomba unalinga. Huko makundi rafiki yangu klabu bingwa. Sio ruza ujue. Alafu unashinda atulingi kabisa yani. Unashinda kunenepa, alafu haturuhusiwi mashabiki wa Simba kujipima kwenye mizani ya kusimama tutaipasua. Haturuhusiwi na jamhuri, yani uzito umekuwa mkubwa mjomba.
Uzito umekuwa mkubwa.
Sasa rafiki namwagilia moyo kila kukicha hapa. Wewe unaniambia nini hapa? Hapa ndo nyumbani Kagera hapa mimi. Lakini mjomba, hii ndio timu ya taifa Simba Sports Club. Inakuja hapa mjomba hapa. Hamna cha Muleba, hawala Kagera Sugar, wala Bugabo, sio wapi wapi hapa. Mtu anapigiwa mpira, boli inatembea hapa mjomba hapa. Subiri wakati wenyewe unakuja hapa. Saa ngapi? Saa 1 hivi hapa. Mpaka dakika 10 wale watu hawajagusa mpira ule.
Sawa, umefika saa ngapi pale?
Hapa mimi nina kama wiki mbili kwa sababu nimekuja kumwagilia moyo hapa sikukuu nyumbani.
Namaanisha leo umeingia saa ngapi uwanjani hapa?
Hapa toka saa 1 tu hapa niko hapa nyumbani.
Saa 1 asubuhi.
Mpaka toka saa 1 asubuhi niko hapa mjomba hapa.
Na mchezo ni saa 1 usiku.
Saa 1 usiku hapa. Sasa nisubiri nini ndugu yangu, chama linacheza hapa rafiki yangu, mimi natafuta nini hapa yani? Mimi ni bora nikoswe vyote lakini sio Simba Sports Club mwanangu. Hatari mwanangu. Hatari hatari.
Umetokea wapi?
Hapa mimi ninakaa Dar es Salaam, Boko Magengeni, japo nyumbani ni hapa Muleba tu hapa. Kwa hiyo nimekuja tu na kama wiki mbili. Kwa hiyo lakini nikasema hapa bwana chama langu linacheza hapa. Hata tunaenda mechi za kimataifa zinakuja hapa. Tunaenda Kampala kushuhudia mnyama. Hata ufanyeje?
Utakuwepo?
Mjomba bana, mimi ndio mwenye Simba yake afu naacha kwenda Kampala. Wewe vipi bana rafiki yangu bana? Sisi hatuna ugaigai. Hatuyumbi. Pesa ipo. Umesikia bana? Tuko na modeo ya rafiki yangu anakosa hela rafiki yangu. Hatungiungi bana. Mara wapiga piga kelele na popeta au mara si hamna basi si kama enda kamerudi mjomba, sisi tunaambia sisi ndio wenyewe bana. Hatuna baya sisi. Hatujawahi kukosea. Tuko na Guardiola mnene Pep. Ana baya yule. Baba wa watu, niwaambia mashabiki wa Yanga kwamba yule jamaa nyinyi hamjui, mnaenda kupindua meza. Yule alikaa na kocha wenu yule. Saa 8 za usiku kamfundisha, mwambieni watoto boli itembee bwana, taifa aliko salama bwana, si ndio? Wakaenda kidogo wakapindua meza, si ndio? Sasa hivi wanapiga piga nani, lakini tunachowaambia sisi tuko kwenye kundi, wanasema ni kundi gumu, lakini sisi ndio tutakuwa, sisi ndio giant Simba Sports Club hapa. Kwa hiyo Kagera Sukari hapa wasitegemee mambo yao, tushajua yote, tushaziba. Game is over.
Amna. Kagera anakufa ngapi?
Kashakufa mjomba mapema hapa.
Ngapi?
Tatu, hataki piga nyingi hapa. Timu yangu ya Kagera ya mkoa hii, lakini wafe tatu tu.
3.
Mwamba Lusaka anapiga kachumbari, tomato, vitu vyo vilinganya vyote wachanganya senene humo humo. Wa Jenerali kashaua mapema tu. Wewe bwana wewe acha kabisa. Tuko na POS. Unamjua huyo? Mwenye kiatu the winner. Anajua huyo. Sasa Mayele ana kiatu cha ana ng'ombe wa Masai, yeye analinga tu. Sisi tuna mtoto ana kiatu rafiki yangu yani. Wala hatulingi sana wewe. Wewe vipi rafiki yangu bwana? Wewe vipi wala? Sisi hatuna baya mjomba. Kagera Sukari hawa walishakufa hawa. Tutapigiwa mpira mwingi tu pasi kama milioni 1 hivi na sehemu fresh. Maisha yaendelee. Tuna dakika za mwanzo tunawapigia utatoa utoi. Wakishakufa hapo ndio tunawaambia katafuta kucheza naye. Mambo yashakwisha, mna ugaigai. Sisi ndo wenyewe.
Sawa, katikati pale kwa Kagera Sugar kuna mtu anaitwa Abdallah Seseme, kuna mtu anaitwa Ufudu na hodha yule. Chama leo pale katikati ataweza kweli?
Mjomba wewe Mr. Putin yupo pale kati, si ndio?
Okay.
Analilisha hapo. Tupo na beki la timu ya Kongo, si ndio? Inonga stopa ile. Ndio Mkongo pekee alikuja kucheza mpira wa kulipwa Tanzania. Au wenzetu machinga boy wale tunapiga nao mishe Kigamboni wale akina Mayele akina nani hao. Hao wote hawapiga mishe.
Mjomba ngoja.
Unasikia? Tuko na stopa pale.
Mjomba, Tanzania wachezaji wa Kikongo wapo wengi.
Timu ya
Na wengi ni ambao wanacheza mpira wa kulipwa.
tunaijua bana, timu ya Kongo tunaijua pale. Timu ya Kongo tunaijua pale. Kwa hiyo achukua mtoto wa shangaza kule nauza mahindi kule, unamleta Yanga anacheza mpira. Yaani wewe kama Mkongo fuga rasta enda Yanga upate kazi hapo.
Hawalipwi.
Sasa wanalipa bale wapiga posho tu basi biashara imeisha. Mkongo ni mmoja Inonga Baka stopa ile. Ndio imekuja kupiga kazi hapa. Alafu tuko Inonga Joash Onyango hapa, si ndio? Alafu Mr. Putin yuko mbele anacheka mara moja kwa mwaka huyo. Akicheka mvua inanyesha Tanzania nzima. Wewe vipi ndugu yangu hapa? Mambo yashakwisha hapo. Tuko na Mzamiru Yasini. Si ndio? Namba 8 hilo. Na Mzamiru Yasini yule. Tunamuita Kante yule. Wewe unazungumza nini rafiki yangu hapo? Mwamba mwenyewe mwenye mpira wake Chama Clatous. Acha kabisa mjomba wewe, acha kabisa. Yule jamaa ni balaa. Yule jamaa mimi nasema tunamkosea heshima hapa Tanzania. Yule jamaa hakutakiwa kucheza ligi yetu hapa. Huyu jamaa ni mtu mwingine. Anacheza mpira mmoja alikuwa anacheza Air Toure. Yuko Man City. Ile yani anacheza mpira madaktari wakwambia hivi, miguu ya Chama inaongea hii.
Chama huyo.
Si ndio? Yaani mguu wa kushoto ukigusa mpira wa kulia anambia niletee mimi, si ndio? Hapo anakuelekeza sako kaa pembeni, si ndio? Kaa sehemu fulani hivi nakuletea hiyo. Anakuambia yani Juma Mgunda anapokuambia anaweka mkono mfukoni anakuambia mwanangu boli tembee, si ndio? Yaani hapo Chama anaposhika mpira ashamwangalia Okla Magic uko wapi? Sogea mbele. Mpelekea nampelekea, yani anapiga ya wapi? Si ndio? Yaani mpira ushamfikia Okla, ye hiyo kama Kisinda wewe boda boda ujue yule. Yaani anapokimbia tu hivyo inapigwa vi takatifu ile. Inamkuta Chama anapokea mguu wa kushoto anamwambia kulia, anamwambia leta hapo. Nyavu inacheka yule. Akakopo mzee wetu Kashasha anakwambia Chama ameweka kwenye njiwa inakotagia kule. Si ndio? Yaani golikipa wake anaangalia. Sasa mjomba hapa wana hawa Kagera Sugar wana striker wao mmoja tu Jabiri, si ndio? Yule jamaa alikuwa anacheza Kashai hapa Ndondo Cup hapa hata sabu haingii. Alafu ndo wamtegemea ndugu yangu, anategemea nini hapa?
Anwari huyo.
Anali yule mjomba wewe.
Ana goli 4 mpaka sasa hivi.
Ana goli 4 mpaka sasa hivi. Anafunga walevi mjomba. Wewe ya Manula mtu anasafiri hapa na Bugabo. Wewe fiki mchezo ndugu yangu.
Anasafiri hapa na wapi?
Hapa na Bugabo anasafiri mjomba ya Manula anafunga walevi bana. Sio ya Manula mjomba. Kikosi chetu kimekamilika. Hatuna baya sisi. Sisi tunanepa tu. Hatupigi kelele sana. Hatuna wasiwasi. Hatuna ugaigai. Maisha safi. Goli 3 tu zinatosha tu.
Sawa, mimi nikutakia kila lenye heri na mchezo uende vizuri kama jinsi unavyotaka.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Jina kwanza nani? Jina nani?
Mimi naitwa Yusto Kamgisha.
Kamugisha.
Wote wa chama zangu wenzangu wa Boko Maliasili wote wanifahamu sana. Mimi naitwa Kamgisha. Kwa hiyo mimi hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo karibuni nyumbani hapa Bukoba, hamna shida yoyote hapa. Mambo safi. Kagera tunapigwa pasi nyingi takatifu. Sitaki wapige goli nyingi. Maana tungesema tuwapige goli 7 watafezesha mkoa wangu. So kesi mimi naomba goli 3 peke yake. Moses Phiri, si ndio? POS Chama kazi yake. Mimi leo naomba Chama sifunge. Alafu tumeshamwahidi mashabiki wote wa Kagera Sugar, Chama je wajue. Bwana Chama hapa kuna mke, mtoto wa Kinyarwanda mwanangu yupo ameshaandaliwa. Chama wewe apate ndoa bure. Wewe ufiki mchezo mjomba. Wewe kwa Chama umefanyaje mjomba? Chama fanya mambo yako, ni hapa mke bure tu. Hamna anaisimamia mke bure, yupo ameshaandaliwa mtoto wa Kinyarwanda yuko safi hapa.
Utalisimamia hilo?
Umeona? Anachukua bure Chama hajaoa. Shajua toka amefiwa mke wake hajaoa sasa hivi. Mtoto yupo hapa. Chama wewe fanya mambo yako, usitaki ufunge. Wewe renisha tu. Renisha, fanya shughuli yako tu. Guardiola ana mambo mengi sana tu. Wewe kumwelekeza Chama, wewe ongoza jazi lako fresh, mambo yanaenda hapa. Basi mambo yamekwisha hapa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana pia.
Sijamaliza, nataka nizungumze na wadau wengine. Tusogee hapa. Sogea. Mnanikimbia tena?
Mbona mnakimbia sasa? Kwa sogea sogea. Hali mzima?
Safi. Mzima?
Ah, wewe Simba lialia.
Eh.
Saa ngapi umefika hapa?
Saa 1.
Saa 1 asubuhi.
Eh.
Na mechi ni saa 1 usiku.
Ndio.
Kwa namna ambavyo unaitazama Simba leo mnashinda goli ngapi?
3.
3.
Eh.
Eh bana kaka yuko wapi? Eh baba njoo njoo. Njoo njoo. Njoo tuweke sawa. Eh bana huyu naye ameniambia mnashinda goli 3. Hizi mmeziona wapi? Geuka hivi, geuka hivi.
Anajua huyu.
Geuka hivi. Hizi mmeziona wapi 3?
Huyu mwamba anajua huyu. Huyu dogo anajua huyu mwamba huyu. Hawa sio watoto wa Bugabo hawa. Washachungulia.
Hawa mshaona.
Wanajua tu hawa watoto wa Bugabo huyu anajua huyu. Bugabo ndo kwenyewe, Kigoma inasoma.
Okay.
Kigoma ikasome. Mambo ya Pangani sio nini? Hawa ndo wa Bugabo hawa wanajua, kashachungulia dogo anajua huyu, ana akili sana huyu.
Sawa.
Huyu kasoma anajua huyu.
Sawa sawa. Sawa. Bana, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza mapema hapa nje ya dimba la Kaitaba. Kama jinsi ambavyo wamejisikia wanajinasibu kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sukari saa 1 kamili za usiku. Mchezo huu utakwenda kupigwa. Baada ya mchezo tutajua nani ambaye amefanikiwa kuondoka na alama 3 muhimu na kuzidi kujikita vizuri kwenye nafasi za kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo na hapa ni Kaitaba. Bado matukio ni mengi na tutazidi kukuletea moja badala lingine. Mimi ni Salim Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo, wakati mwingine tena.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.